Katika kilima cha jana baada ya salatu alfajri tulieleza masalih ad-dunya wal akhirah, masalih ambayo yatakikana binadamu ayakamilishe katika hii dunia na kadhalika masalih yake katika akhira. Insha Allah kwa muda mfupi kama vile huu kilima cha sasa hii tutaelezea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Asema Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi, amesema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, inna lilkhairi khazain, hakika khairi hizi mnazoziona zina store yake maalum. Walitilka alkhazain mafatih, na store kama vile zile ziko na funguo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam asema, fatuba liman ja'ala Allahu miftaha alkhairi ala yadayhi. Sasa mtu yoyote ambaye kwamba yeye atakuwa ni ufunguo wa kheri, huyu mtu atakuwa amefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume asema tuba liman ja'ala Allahu miftaha alkhairi ala yadayhi, mpatie bishara ya ufaulu yule ambaye kwamba funguo za kheri itakuwa katika mikono yake. Na Mtume sallam akasema wa wailun liman kana mighlaqan lilkhair, na mpatie bishara ya adhabu kali yule ambaye kwamba atakuwa funguo za shari zipo katika mikono yake. Kama katika riwaya nyingine Mtume alivyosema, inna minan nasi unasan, hakika katika magrupu ya watu kuna aina fulani ya watu ambao watu hawa ni mafatihan lilkhair, ni funguo za kheri. Kila kheri unayoiona wewe ukija kushangaa utampata yule bwana ana nafasi katika ile kheri. Msikiti unjengwa, utakuja kusikia kuna fulani alikuwa ni sababu ama alifanya jambo fulani katika msikiti kama vile ule. Kuna pahali afanya jambo ya kheri, utamkuta yeye yuko mbele. Kuna pahali da'wa yaendelea, utamkuta yeye yuko mbele. Hawa Mtume asema hawa ni watu ambao kwamba mafatiha lilkhair, ni funguo za kheri. Kisha akasema wa inna minan nasi unasan mafatihan lisharri maghaliqan lilkhair, na katika watu pia kuna grupu la watu ambao watu hawa wao sampuli ya pili, wao ni funguo za shari. Kila sehemu utaona shari, utamkuta huyu bwana na nafasi katika shari kama vile. Kuna pahali kuna wizi, kumbe yeye ndo kiongozi wao, ama yeye ndo ambaye kwamba yotoa information. Kuna pahali kuna fitna, yeye yuko mbele, utakuta kwamba na yeye ana nafasi. Kuna pahali kuna maasi, utamkuta na yeye pia yuko katika sehemu kama vile ile. Mtume alayhi salatu wassalam wasema, fawailun liman ja'ala Allahu mafatiha ash-sharri ala yadayhi, ole wake, onyo hili na indhar kwa yule ambaye kwamba milango ya shari yeye atakuwa ni mfunguzi wake, yeye atakuwa yafungua milango ya shari. Sasa wewe binadamu ama ndugu yangu Muislamu, fikiria hadithi kama vile hii ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kisha jitizame wewe upo katika nafasi gani katika hizi nafasi mbili. Je, ni miftahan lilkhairi mighlaqan lishar, ni ufunguo ambao kwamba wafungua kheri na wafunga shari, ama wewe ni miftahan lisharri mighlaqan lilkhairi, wewe ni mfunga kheri na wewe ni mfungua shari. Na watu ambao kwamba ni milango ya kheri, wallahi hii ni taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah idha ahabba 'abdan ista'malah. Allah subhanahu wa ta'ala akimpenda mtu yomtumia. Sasa jiulize nafsi yako, je, wewe uko tayari kutumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Yani Allah subhanahu wa ta'ala anakufanya wewe ndio unakuwa funguo ya kheri katika mambo Yote ambayo kwamba yanakuwa yanaendelea. Hii ni martaba na hii ni daraja ambayo shaitani hataki watu wafikie katika daraja kama vile hii, kama Allah anavyosema, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Shaitani anakukhofisheni nyinyi ufakiri. Ndio kila mtu utashangaa mtu yofanya kazi bana, mimi nataka niwahi usije nikafa nikawa maskini. Sasa kama ukifa na maskini ama ukifa kwa tajiri faida gani? Si ushakufa tayari. Huu ndo wakati wa kutumia. Na mtu kama vile ule anakuwa hatizami mbele kwa sababu macho yake tayari yashafinika chini, kama Allah tabaraka wa taala anavyosema, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda man yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Yule ambaye kwamba yotembea macho yake yako chini, maana yake nini? Maana yake yuangalia dunia tu. Yeye shari hataki kufungua mlango wa kheri, sababu anaona kwamba atafakirika, kama shetani alivyomwahidi na alipomkhofisha ufakiri. Sasa yuogopa. Allah sema amma yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, huyu ndio atakuwa katika barabara ya sawa, ama yule ambaye kwamba yuatizama barabara iko wapi na ananyooka. Huyu ndio ufunguo wa kheri. Muislamu, hakikisha kwamba wewe unakuwa ni funguo ya kheri, kwa sababu sehemu yoyote utakayofika ukafungua kheri na watu wakafata kheri kama vile ile, wewe utalipwa, kama Mtume sallam alivyosema, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yunqasa min ujurihim shay'a. Yoyote ambaye kwamba atahuisha sunna nzuri katika umma kama vile huu na katika hali kama vile hii, huyu bwana atalipwa malipo ya kufanya ile mema na kila ambaye kwamba atakuja kufanya mema baada yake. Lakini kadhalika waman sanna fil islami sunnatan sayyi'a, na yoyote ambaye kwamba ataanzisha barabara mbaya, falahu wizruha, atapata madhambi ya ile barabara mbaya ambayo kwamba aliichora, na wizr, na madhambi ya wale watu ambao kwamba watakuja kufanya lile jambo baada ya yeye kuondoka, hata kama atakuwa ako hai, so atakuwa pengine yuko mbali wala hajafanya madhambi, lakini kila siku akaunti yake new balance yaongezeka tu ya madhambi, kila siku kila siku kila siku yaongezeka. Na kinyume yake, kama alikuwa ni funguo ya kheri, balance yake na akaunti yake ya kheri itakuwa kila siku yaongezeka. Inna minan nasi unasan, hakika katika watu kuna watu mafatihan lilkhairi, wao ni funguo za kheri, wa maghaliqan lisharri, na wao ni lock za shari. Fatuba liman ja'ala Allahu mafatiha alkhairi ala yadayhi, hongera kwa yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atafanya funguo za kheri ziwe katika mikono yake. Wa inna minan nasi unasan, na hakika katika group za watu kuna watu ambao kwamba wao ni maghaliqan lilkhairi mafatihan lishar, wao ni loki za kheri, wanafunga kheri na wao ni funguo za shari. Fawailun liman ja'ala Allahu mafatiha ash-sharri ala yadayhi, ole wake yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atafanya milango ya shari iwe yeye ndiyo mfunguaji wake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi atujalie tuwe mafatihan lilkhair maghaliqan lishar, wala situjalie tuwe katika wale ambao kwamba ni maghaliqan lilkhairi mafatihan lishar. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma habbib ilayna aliman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna alkufra walfusuqa walisyan. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartahu wala hamman illa farajtahu wala daynan illa qadaytahu ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لكم لحسن استماعكم.